Mwaka 2010 Ghana ilikuwa timu ya tatu ya bara la Afrika kufika katika robo fainali kwenye michuano ya kombe la dunia, huku ikibeba matumaini ya bara hilo huko Afrika Kusini. Walimaliza mbele ya Australia na Serbia katika kundi lao, kisha wakawashinda wa Marekani kabla ya kushindwa kwa mikwaju ya penati baada ya utata katika mechi dhidi ya Uruguay mjini Johannesburg. Baada ya kushiriki vibaya nchini Brazil miaka minne baadaye, Ghana wamerejea kwenye hatua kubwa zaidi ya soka duniani nchini Qatar wakiwa na jambo la kuthibitisha. Hussein Saleh, raia wa Ghana anayeishi Qatar, anafikiri Ghana ina kile inachohitaji kushinda mashindano ya mwaka huu.
This is not our first World Cup.
Hili silo kombe letu la kwanza la dunia.
Before
Nafikiri tumewahi kushiriki kwenye michuano kadhaa ya kombe la dunia hapo awali na watu wanaweza kushuhudia uchezaji wetu.
and people can testify our performance anytime we go to World Cup.
Wakati wote tunapoenda kwenye kombe la dunia, hatujifedheheshi.
We don't disgrace ourselves. We did Ghana, So it's the same.
Tunaonyesha hakika Ghana ni taifa la mpira wa miguu.
This is not a new thing for us.
Hili si jambo geni kwetu.
And once we are coming to people should
Tukishaingia kwenye kombe la dunia, watu watarajie aina tofauti ya Ghana.
different Ghana, different Ghana, that Ghana that can win this tournament.
Ghana ambayo inaweza kushinda mashindano haya.
Ghana ipo kundi H, moja ya makundi magumu katika michuano hii, kundi lenye timu za Ureno, Korea Kusini na mahasimu wao mwaka 2010 Uruguay. Ghana watamenyana na Ureno katika mechi yao ya ufunguzi ya kombe la dunia kwenye uwanja wa 974 mjini Ras Abu Aboud. Utakuwa mchezo mgumu dhidi ya wachezaji kama vile mshindi mara sita wa tuzo ya Ballon d'Or Cristiano Ronaldo. Shabiki wa Ghana nchini Qatar ambaye hakutaka jina lake litajwe anasema kuwa kombe la dunia mwaka huu ni la kwao.
We are coming all the way from
Tunatoka Ghana barani Afrika kuonyesha ulimwengu mzima kwamba Ghana huu ni wakati wetu na hakuna kinachoweza kutuzuia wakati huu. Tunaenda hadi nusu fainali na mpaka fainali ili kushinda michuano hii.
to the final to win the cup.
Black Stars imewaita wachezaji ambao hawajacheza kwenye kikosi wakiwemo makipa watatu wasio na uzoefu baada ya wale waliochaguliwa mwanzo Joao Walcott kutoka Charlton Athletic na Richard Ofori anaishi Afrika Kusini, wote kujeruhiwa katika mechi zao za klabu. Kikosi hicho kitakuwa na nahodha wake Dede Ayew ambaye alikuwa sehemu ya timu iliyotinga robo fainali nchini Afrika Kusini mwaka 2010. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Doha, Qatar.
Fursa kwako daktari na wewe nurse wa magonjwa ya binadamu kufanya kazi nje ya kazi yako ikakuingizia mpaka shilingi milioni 3 ndani ya siku 30, kwa maana ya siku mwezi mzima, si ndio? Hii ni side hustle maalum kwako daktari na nurse wa magonjwa ya binadamu. Unapata fursa ya kufanya kazi hiyo hiyo pembeni nje ya kazi yako kuu na ukajiingizia shilingi milioni 3 kwa mwezi. Ni kupitia Chapride Tanzania. Jisajili sasa hivi kwa kutuma CV yako ya kazi na kitambulisho, leseni yako ya uuguzi ama leseni yako ya udaktari kupitia email yetu ya tanzaniachapride@gmail.com au pitia 0768 885 059. Usiache hii fursa, changamkia side hustle, ndio dili.